Mwezi Julai, Rais Uhuru Kenyatta alizuru nchi hiyo na kutia saini mkataba wa maelewano baina ya nchi hizo mbili, huku akiwakaribisha wananchi hao kutembelea na hata kuwekeza katika nchi hii. Nchi ya Nigeria ina takriban watu milioni 162.5, huku ikidaiwa kwamba idadi ya walio hapa nchini ni takriban watu 4,000.
Something I need to say.
Kwenye kikao cha staftahi na wanahabari mapema mwezi Julai, Rais Uhuru Kenyatta alidokeza kuwa yuko tayari kushirikiana na mataifa mengine katika bara hili la Afrika.
And the last quarter of this year alone, we have attracted close to $1 billion in new investment, despite the challenges we have faced.
Kufuatia ahadi hiyo, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto wamekuwa wakizuru nchi mbalimbali katika bara hili la Afrika. Kenya imekuwa ikishirikiana na Nigeria kwa mambo kadhaa, ikiwemo mafuta yanayopatikana nchini humo pamoja na madini miongoni mwa mengine.
Areas of interest to potential investors are oil and gas, like I've said, agriculture, which contributes about 29%, solid minerals, communication.
Lakini kwa mtazamo tofauti, uhusiano wa kudumu unapaswa kuzingatiwa hususan baina ya wananchi wa nchi zote mbili.
Hatuwezi kuwa na biashara bila urafiki. Kwa hivyo naona akija kwetu ni urafiki zaidi, alafu biashara inakuja.
Ni uhusiano ulioshuhudiwa wakati wa mechi ya kandanda baina ya timu ya Kenya na ile ya Nigeria iliyozua hisia tofauti na kushuhudiwa kwenye mitandao ya kijamii. Aidha, huenda wengi wamekuwa na mtazamo tofauti hapa nchini na hata katika mataifa mengine kuhusu wananchi wa Nigeria kutokana na madai kwamba baadhi wanahusishwa na biashara haramu.
Ulikuwa mzuri kutoka kitambo, lakini shida ambayo iliyoko ni wale walanguzi ambayo walikuwa wamekuja kuharibu Kenya, na sasa wao naona wamesolve hiyo shida, kwa sababu rais wakati alipoenda huko na akarudi, haya mambo ilikuwa sawa sawa, na sioni sasa kuna shida.
Mambo ya dawa imeisha, hakuna mambo ya dawa. Mambo sasa ni deportation, ni toka kwa nchi.
Kisa kilichofahamika zaidi ni cha Anthony Chinedu aliyerejeshwa kwao. Akizungumza na QTV kwenye mahojiano, mwenyekiti wa chama cha wananchi wa Nigeria walioko hapa nchini alitoa mtazamo tofauti wa jinsi wangependelea uhusiano baina ya Kenya na Nigeria uwe na kudai kuwa si wote wahalifu.
Si ati tunapenda ati watu wetu wanafanya kitu kama hiyo. Kama hata sisi kama tunaona tunajua mtu ambaye anafanya kitu kama hiyo, tutapiga report mara moja tu. We are praying that the relationship after the departure of our His Excellency President Jonathan, probably things will get better.
Akithibitisha, mwenyekiti huyo alisema kwamba idadi kubwa ya Wakenya imefanya ndoa na wananchi wa Nigeria.
Mimi bibi yangu ni Mkenya. Nimeolewa hapa, nilifanya harusi yangu hapa 17 years ago.
Yote tisa kumi ni kwamba Kenya na Nigeria zinatazamia sio tu uhusiano wa kiuchumi bali pia ushirika mwema kwa wananchi wao. Diana Kendi, QTV, Nairobi.